Bosi.
Naona hapo.
Mzee baba tunafukuza fukuza ndege. Unajua mpunga sio kazi kulima, kazi kulinda ndege.
Kuhamia. Ndio maana sisi Wazaramo tunasemaje? Kochola kumgunda kwa mila ndege weno bora ukae mwali kolila wepalala ndobe mwali kadimeta.
Wazalamu nyinyi bwana mnachekeshaga sana.
Sisi bwana haki ya Mungu sio ukae kabisa.
Yaani swala ngoma nyie, yaani kama ndo burudani katika maisha.
Nakwambia sisi hatari kwenye swala ngoma.
Bora uwe na kijumba kidogo dogo, lakini mziki huo mkubwa mkubwa.
Nyumba ya nini bwana? Unakufa unaiacha. Starehe duniani tu hapa bwana.
Sawa.
Hela tunahesabiwa.
Sawa.
Mjumba wako bado mbonga mkajumba, bado una mawazo tu kuumalizia.
Bwana. Nakwambia hapo, acha tulime kwanza mpunga.
Na kweli halo.
Acha msimu uongee.
Kuna ndege wanaitwa visiesie wale. Wale wana crawl chini kwa chini, unakuta mpunga tu unapakatika. Wale si wanaula chini kwa chini ule.
Wale kuta wale hata wandungu so. Unawezekana kuna ndege wa kichawi.
Kweli.
Ndege wa kichawi wapo.
Na mpunga bwana uheshimiwe. Huyo wewe katika historia ya mpunga, mitume yote wamekula mpunga.
Mpunga ndo sasa hapa.
Ehe. Sasa ndugu yangu bwana nimekuja.
Ndio.
We ndugu yangu bwana. We ndugu yangu.
Ndio. Hilo halipingiki.
Au sio? Bwana ndugu yangu, nyumbani kuna msiba. Mjini huko.
Nani tena amefariki ndugu yangu?
Bi mkubwa. Mama yangu mdogo, sio mzazi.
Mama mzazi. Nataka kushangaa mama mzazi ingekuwa yaani lakini
Basi hapa nikasema nimehangaika sana hapa. Sasa nimeona nikasema mimi ngoja niende kwa Kinyonga.
ndio.
Umeona? Ili nipate mawasiliano nao. Sio kama namba sina, namba ninayo, ila sasa jinsi ya kumpigia vocha ndo shida. Nikasema nije nikuombe simu basi niwagongee kule.
Bwana ndugu yangu,
Ndiyo, ndiyo.
kama ni kwa sababu ya swala la kimsiba basi sina namna.
Ndiyo msiba.
Kwa sababu kuna kasalio hapa nimekaweka na aka kasalio nataka nizungumze na mchumba wangu, unajua naoa. Nishapeleka barua kila kitu, bado kwenda kulipa mahari ndaje yeye mtoto. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nataka nizungumze naye kwa ajili ya kupanga taratibu za harusi. Kwa kaka vocha kaliko kwapo ni kadogo sana, ila kwa heshima yako kulingana na tatizo uliokuwa nalo, basi nitajie namba imaji tuziandike uzungumze nao.
Sawa. Sawa. Nashukuru sana babangu wewe.
Maneno machache sasa tu ndugu yangu.
Kidogo sana, kidogo nicho.
Sawa.
Kidogo sana.
Sifuri ngapi?
06 99 35 jamani 90 15 jamani.
Sawa. Sawa. 95 90 15. Haya sawa.
Sasa
Haya hapa
mzaa mkolonga yokema.
inaita.
Yokema, yokema.
Msiba bwana.
Halo mjomba. Safi, wazima kabisa. Nilisikia wanazika lini? Jamani, jamani, amefaje faje? Chooni. Da, poleni sana, poleni sana jamani. Mimi nitakuja. Wamempeleka Buza. Basi waambie wakimpeleka Buza wasimpeleke kwa Mpalange, wakamzikie, wasimzikie huko kwa Mpalange. Jamani, jamani, amefaje faje? Chooni. Mama. Wewe jamani, kama miujiza amebanwa na kopo chooni. Jamani, makopo ya siku hizi ya chooni jamani, kanya maume.
Vitu vya msingi salio ndugu yangu.
Ah, poleni sana. Ehe. Aya, kianko changu kidogo dogo kile kiabiba kipo. Mpe simu, mpe simu. Mpe simu. Habiba. Toka kipindi kile shule unakumbuka na yule kipindi namfukuzia Fatuma. Fatuma hivyo bado ananikumbuka mimi. Hajapata bwana mwingine.
Oh no.
Hajapata bwana mwingine tu. Na vipi sasa hivi mazao kwa yanaendaje?
Ongea vitu vya msingi salio.
Mpunga mmelima? Halo, mimi nitakuja huko kuchukua hata kiroba kia Mungu. Na mahindi. Halo, na ule demu wangu wa kipindi kile yule kwa shoga yako.
Bosha, sikiliza bwana. Sasa maisha gani hayo? Wewe mwenye nataka kuongea habari za msiba tena mara yani mara si mjomba, mara si nani, mara si dati jamani. Hivi kweli ndio binadamu kweli ndugu yangu?
Sasa udugu umara. Simu imeisha vocha.
Mambo gani bwana? Tunaona kama tunanyanyasana.
Tukope, mimi sijajua wanazika lini.
Ukope vipi sasa? Sasa yaani unaongea paka sasa nimekwambia ongea maneno kadhaa kuhusiana na masuala ya msiba, nipe simu yangu, mara si nani, mazao si nani jamani.
Sijajua sasa, basi tukope nijue lini wanazika.
Sasa ukope vipi?
Basi Basi lete mimi nataka nijue lini wanazika mimi niende.
Hilo ungeniuliza toka muda huu sasa. Mimi nataka niongee na mtu wangu, nimemwambia nimeweka hii simu, nimeweka hii salio kwa ajili ya mtu wangu, nataka nizungumze naye. Ongea naye kwa muda mchache ujue mwafaka wa msiba. Lakini maneno ongea na mke wangu. Kama unaenda wewe nenda.
Sasa mkeo na msiba wapi na wapi?
Sasa msiba wewe unauliza mazao.
Mazao si chakula cha kwangu mimi na familia. Yaani bora dem kuliko mimi. Ah! Kinyonga, Kinyonga wewe ni mtu wa mapenzi Kinyonga, utakufa wewe. Tena utakufia guest wewe. Mimi kumjua ndugu yangu kwamba lini wanazika. Kinyonga. Nipe bwana nijue lini bwana wanazika bwana Kinyonga.